Ati na wamekasirika na mimi kwa sababu mimi naongea mambo ya wananchi wa kawaida. Mimi nataka niwaambie Kenya si yenu peke yenu, my friend. Kenya ni ya Wakenya milioni 50, na hawa na mahasla wako na haki katika taifa hili letu la Kenya. Na mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutatengeneza serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Wacheni kiburi na wacheni madharau. Ama ni aje? Sijui kama tunaelewana. Manga, tunaelewana? Jambo la nne nataka niwaambie, najua tuko na matatizo na mambo ya mafuta. Tuko na matatizo kwa sababu ya mambo ya taxes ambayo inaongeza bei ya mafuta. Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.